Nimeona watu wengi wala watapeli wakubwa wakiongozwa na Murathe na Mzee Atwoli, conmen. Kama kuna watu conmen Kenya hii wakiongozwa na Atwoli, mzee mwenye ana heshima na bling bling na manyororo, mzee mwenye akikaa na kutembea anafikiria kuhusu wasichana wadogo na mabibi ya watu, mzee mwenye amekaa zaidi ya miaka 50 akisema anasimamia wafanyakazi wa Kenya. Mimi nataka nimwambie Atwoli, usifikiri vile umekuwa ukikona wafanyakazi wa Kenya hii. Nimesikia mkijibu Alice Wahome macho wazi ya kwamba mimi am 100% sure hakuna siku Atwoli aliwahi pigia Jubilee kura, na mpaka leo hata chama yake haijulikani. Mara unasikia ako KANU, mara unasikia anaenda anasema ati anataka kuunganisha Waluhya, mara sijui anasema nini. Ile shida wafanyakazi wako naye Kenya hii ni ile shida Alice Wahome alisema tunataka tutafute namna yoyote tuhakikishe ya kwamba wafanyakazi wenye wanafanya kazi kwa majani chai, wafanyakazi wenye wameandikwa kwa hizi viwanda zote watafaidika vipi? Kama wewe utakuwa una support kila siku kusema una support Uhuru Kenyatta, na mimi najua u support Uhuru Kenyatta, wewe unajisupport ili ulikuwa umepangiwa utolewe kwa hiyo kitu, bado unataka kusustain. Sasa wewe unasema ati oh, Uhuru Kenyatta aesi akatoka kwa kiti bado ni mdogo, sijui constitution itabadilishwa, bado akae hapo. Mimi kulingana na vile najua Uhuru Kenyatta, unless kama imebadilika, lakini kulingana na vile mimi najua yeye ni mtu wa heshima kwa mambo zingine. Sidhani kama Uhuru Kenyatta bado anataka uongozi kama wewe Atwoli, kwa sababu wewe Atwoli najua bado unataka miaka ingine 20 mpaka ukufe kwa hiyo kiti ya wafanyakazi ya Kenya. Na mimi nataka niombe wafanyakazi wa Kenya hii. Unajua wafanyakazi wameteseka kwa sababu ya wakora na watapeli kama kina Atwoli. Wanaiba pesa ya Wakenya, wanaiba pesa ya NSSF, wanajaribu kutafuta surviving tactics. Hati oh, tunaunga huyu mkono. Hata leo kesho William Ruto akikuwa rais, utaona Atwoli akipiga debe aseme nilijua William Ruto atakuwa rais, kwa sababu ni mtapeli. Wakati Prime Minister Uhuru Odinga alikuwa Prime Minister, uliona Atwoli akiwa akiegemea upande hiyo. Wakati ile Anyayo, kwa sababu yeye amaanishi kenye anasema, yeye ni kujitakia makuu na kuzidi kukaa kwa hiyo kiti. Na ndio mimi napenda kusema ukweli. Kama wewe Atwoli ulisimama ukapata kura 200, wewe unaweza kuambia nini wa Kenya kila siku una lecture wa Kenya, oh, tunataka bado tufanye namna hii, tunataka rais bado akae. In fact, this mwaka ya 2020 mimi ninaunga rais mkono, nataka nimuombe Mungu amtoe kwa mnyororo ya conmen watapeli. Watu kama kina Raila Odinga sasa walikuja wakakula mandazi, hatukatai maneno ya handshake, lakini walikuja wakajaza mandazi kwa mdomo, wamesahau wa Kenya. Tunafaa tukuwe na watu wenye wanatetea wa Kenya. Mimi kama mjumbe wa Jubilee siwezi kuwa nikitetea serikali na pia tunatetea Wakenya tukikashifu chama chetu. Tunataka tuambie hao watu hii miaka ya 2020 wao wachane na sisi. Tuombee nchi yetu, tuombee rais wetu, tuombee kila mtu ili kila mtu afaidike, kwa sababu ile shida tuko naye Kenya hii sahihi, wanabiashara wadogo wote wamefunga, wanabiashara wadogo wote wananyang'anywa malori zao, contractors wanauziwa manyumba zao. Saa hii shule imefunguliwa, kuuliza haifiki 30% kwa watu wenye wamelipa school fees, kwa sababu watoto wanaenda shule next week. Ukiangalia uchumi ya Kenya imeharibika sana, na Wakenya ni watu wanajua kujitetea, ni watu wanajua kuvumilia, ni watu wakipewa free hand wanaweza fanya kazi zao. Na ndio mimi nataka niseme hivi, tukianza miaka ya 2020, hao watapeli kama Murathe na wengine wao wengi kwenye wanaongea ni kama wanaongea kwa niaba ya rais. Nataka rais mwenyewe aongee kwa niaba yake. Hao wakora hata ukichunguza vizuri hata hawajai kutana na rais kwa hivi karibuni. Na maneno mengine, au ukienda kunywa pombe, unajua kuna kitu nilisema juzi, mkikunywa pombe na mtu kuna urafiki mara mingi. Kuna urafiki ya familia, kuna urafiki ya biashara, alafu kuna urafiki ya baa ya upotevu. Usiende urogote maneno yenye mnaongea kwa baa yenye kila mtu anasatoa maoni kulingana na wae vile imechomeka kwa sababu ya hiyo chang'aa umekunywa, unalete kwa wananchi wa Kenya. Unajua huyu Murathe alikuwa amekuwa bankrupt. Na ndio mimi naambianga nyinyi, Hata hao wachachusi wa Kenya wenye wanasema ati wanafanya investigation, sijui wanataka kuangalia huyu aliiba nini, ule alifanya nini. Wale watu wangekuwa wamekuwa kwa committee, wangekuwa wamefungwa, Murathe angekosa kuwa mmoja wao. Kwa sababu Murathe alikuwa bankrupt. Murathe hajana record yote ya biashara. Mimi leo Sudi ukiniuliza niko na record mzuri sana kutoka nikianza kuokota makaa. Nikakuja nikauza matunda. Nikakuja nikapanga stage. Nikakuwa conductor, nikakuwa driver, nikakuwa broker ya mashamba na nikakuja namna hiyo nikanunua magari nikiuza. Niko na kitu ninaweza ongea, lakini Murathe ni watu hawafai kutuongelesha kama Wakenya. Mzee Atwoli anafaa angekuwa ameenda retire kuchunga watoto wake. Sasa kila siku ni kutumia jina ya Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta amesema hii, Uhuru Kenyatta amesema ile. Nilikuwa naona mama ingine pia hapo, rafiki yangu, sitaki kusema yake sana kwa sababu tuko na urafiki na yeye kutoka hapo zamani. Ule women rep wa Murang'a, Sabina Chege. Sasa wamekuwa recruited hapo chini, wenye wametapeli wa Kenya kuongea. Tunataka viongozi wenye wanasema ukweli. Yenye nikikosolewa kama Sudi hapa Kapseret niambiwe mheshimiwa, hii barabara ni hivi na hivi, ninauliza tuseme tufanye namna gani? Sio maneno ya kupangiana tu kusema ati huyu atakuwa ile, huyu atakuwa ile. Mimi nataka niseme wazi ya kwamba hata hii maneno mnasema ati ya BBI. That's why nilinyamaza sana kwa BBI na nikasema 70, 78% ya BBI kwangu ni sawa. Hiyo ingine yote ingekuja itengenezwe kidogo. Lakini nimeona sasa imerudishwa tena, wanasema sijui warudi kwa mwananchi. Mimi nataka nitangaze hivi hapa ya kwamba hii BBI ikuje, wakitaka twende kwa mwananchi, wakitaka twende kwa kuku, wakitaka twende kwa ng'ombe, BBI so long as mwisho Wakenya ndio wataamua. Sisi tuko tayari. Wakitaka prime minister, kwa nani alikwambia sisi hatuko tayari hata kwa hiyo prime minister? Ama hatuko tayari kusanya naye watu wengine wengi? Kwa hiyo so watu wasitutishe na lectures kila siku ati oh, huyu hataki ile, huyu anataka hii, ule afanye. Sisi wote ni Wakenya, na nilisema hapo awali hakuna Mkenya atatish, hata mwenye hana hata pointi moja, bora ni Mkenya. Ni lazima tuheshimiwe na tuheshimiane kama Wakenya. Unajua kuna watu usijui wanafikiria hii dunia ni yao, wanaonanga hawa ni next to God. Yani hata they are not next even to billionaires, the among top 10 billionaires wa mainchi zingine wanaonanga hawa sasa they are next to God. Hiyo na kama kuna waizi Kenya hii, kama kuna waizi Kenya hii, Mungu ataonesha hawa waizi siku moja, na mtajua waizi ni nani, waizi si akina nani. Ukiona mtu anafanya bidii, alitoa wapi? Ukiona mtu hata kitu alinunua zamani, ikiwa kwa sababu hata ukikuja kununua plot hapa Kapseret sasa ni kama milioni 5, baada ya miaka ingine 10 itakuwa milioni 15. Unasikia ukisema ati oh, huyu mtu alinunuaje? Kwa sababu hawaamini kwa mtu mwingine kupata kitu yoyote. Na ndio unaona watu kama akina Atwoli wakiona mtu kama William Ruto nywele inasimama. Sasa wewe nywele inasimama, hata wewe Atwoli, hata wewe ukisimama ulishindwa kusimama kung'ang'ana kiti ya ujumbe. Ndio hii mtu kama Alice akiongea umekaa hapo na manyororo unajibu hao wanawake ni kama yani. Mimi nataka niambie hii Kenya tunataka heshima ya 2020. Tunataka kila mtu afanye kazi yake. Tusupport ule mtu tunaona anafanya kazi gani. Kwa sababu ukiona hii BBI na handshake, mimi sina shida naye. Kwa sababu sijawahi sikia Uhuru akisema kitu yote kuhusu hii handshake. Lakini Raila Odinga akilewa lazima aseme, oh, tunataka tufunge fulani, oh, tutasukuma hao watu fulani. Tuko na maneno mingi sana zingine, lakini tunafumulia kwa sababu tunasema okay, kama ni ya kuunganisha Wakenya tusimame pamoja. Lakini niliuliza swali rahisi, kama wewe unataka kuunganisha Wakenya, kama wewe Raila Odinga na timu yako mko serious kabisa na akina Atwoli na akina Murathe